Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana ila al-Islam wa zayyana hayatana wa akmalaha bil-Qur'an wa karaha ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan wa nas'aluhu an yata'alana da'ima min ar-rashidin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah القائل في كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على عبدك ورسولك محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها المؤمنون، إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa nitaihusia nafsi yangu katika haya ambayo tunayokumbushana ili niweze kuyashikamana kiasi kile atachoniwezesha Mwenyezi Mungu. Kadhalika na wahusia ndugu zangu Waislamu, haya tunayokumbushana tuweze kuyatekeleza na kuyasikiliza kiasi kile ambacho Mwenyezi Mungu atakapotupa wasaa na uwezo wa kufanya hivyo. Ndugu zangu Waislamu, tunafahamu maneno yaliyokuwa bora yenye baraka ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hivyo basi turejee katika kitabu chetu tuweze kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kitu gani, na tufahamu mwongozo bora ambao wanaohitajia wanadamu katika dunia leo, wasiende kinyume na mwongozo wa Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwongozo huu unawaongoza katika dunia yao waishi vipi na katika maisha yao ya baadaye mpaka siku ya kukutana na Mola wao. Kwa hiyo mwongozo bora ni mwongozo wa Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, aya tuliyoisoma hapo juu iliyokuwa katika sura 47 aya ya 7 mpaka ya 9, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaita wale ambao wenye kuamini, enyi ambao mlioamini, ikiwa kama mtamnusuru Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu nanyi atawanusuru na watawathibitishia na watatia nguvu misimamo yenu na miguu yenu. Pia akatufahamisha wale ambao watakaokataa kumnusuru Mwenyezi Mungu, hao wameingia katika maangamivu na maangamizo, na matendo yao watakayoyafanya yatakuwa yamepita patupu. Wamelipwa hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu wao wamechukia na wameendelea kuyachukia yale ambayo aliyoyateremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama miongozo yao na kama alama ya kuweza kumtambua Mola wao, wanadamu wakiweka pembeni. Fa ahbata a'malahum, basi Mwenyezi Mungu akachukua hatua, matendo mema, matendo wanayofanya katika dunia mazuri na nini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaacha yale anayapakatisha, yani yatakuwa haina faida katika malipo Siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu aliposema kama tunamnusuru Mwenyezi Mungu yeye atatunusuru, alikusudia nini? Sio kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji msaada kutoka kwetu, la, hana sifa hiyo ya kuhitajia kwa mwanadamu, bali kila mwanadamu anavyofanya kheri, anavyofanya mambo mazuri, faida inamrudia yeye mwenyewe, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza katika aya mbalimbali aliposema, la in shakartum la azidannakum, ikiwa kama mtanishukuru nitakuzidishieni. Naona faida anarudi kwa yule mtendaji mwenyewe. Pia akasema man amila salihan falinafsihi, yoyote yule ambaye atakayefanya matendo ya kheri, matendo ya halali ya anayoyaridhia Mwenyezi Mungu na yaliyofundishwa na Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falinafsihi, basi au matendo mema anayoyafanya kwa ajili ya kuinusuru na kuiokoa nafsi yake na madhara yanayokuja baadaye siku ya malipo. Kwa hiyo utakuta mafanikio yanarudi kwa mwanadamu. Kisha akasema manihtada fa innama yahtadi linafsi, yeyote yule ambaye atakayefanya apate uongofu na uongozi uliokuwa bora, basi anafanya hivyo juhudi hiyo ili aweze kuiongoza nafsi yake na maisha yake ya dunia na maisha yake baada ya akhera. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema in tansurullaha yansurukum, kama mtamnusuru Mwenyezi Mungu naye Allah Subhanahu wa Ta'ala atawanusuru. Pia Mwenyezi Mungu atawatieni nguvu misimamo yenu ya imani. Moja katika masuala ambayo ya kumnusuru Mwenyezi Mungu ni Muislamu kuwa tayari kuweza kujieleza kwamba mimi ni Muislamu, sina mashaka, Uislamu wangu ndio chanzo cha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akajifahamisha kwa hivyo na akawa tayari kuwalingania watu ili waweze kumjua Mwenyezi Mungu na kumtambua na kujua malengo yao ya hapa duniani yanafanyika nini, ili waweze kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kazi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumpa kila mtu. Aya ilivyosema, ya ayyuhalladhina amanu, kaanza kuwaita watu wenye imani. Watu wa imani tulivyoitwa ndio akatupa ujumbe huo, ikiwa mtamnusuru Mwenyezi Mungu basi Allah atawanusuru na atakupeni msimamo uliokuwa imara, hamtotetereka mkifanya hivyo. Ndugu zangu Waislamu, kipande cha aya hii ya 7 mpaka ya 9, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja hapa makundi aina mbili, makundi mawili. Kundi la kwanza, watu wenye imani iliyokuwa sahihi ambayo ina chanzo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio wanawajibika kuweza kuinusuru dini hii. Na kundi la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja kundi ambalo haliko tayari na halijakuwa tayari na halitokuwa tayari, kundi ambalo halitokuwa tayari kufuata utaratibu wa maisha waliopangiwa na Mola wao. Lakini kundi aina hii Mwenyezi Mungu akasema watu wa aina hii wao wameshapata hasara kuanzia duniani, japokuwa tutaonekana au wataonekana na mafanikio makubwa na mambo mengi, lakini mafanikio yale makubwa na mambo mengi yataishia hapa hapa, kwa sababu hawakuwa tayari kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ni taarifa ambayo wamebebeshwa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam waweze kumfahamisha Mwenyezi Mungu kwa wale ambao mpaka sasa bado hawajamfahamu na wale ambao Waislamu sisi wenyewe ambao bado hatujakuwa tayari kufuata sheria na kanuni za Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Uislamu wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza hivyo, hebu tuangalie katika sura ya 8 aya 9 katika vita vya Badri. Hii tunaunganisha pale Mungu aliposema MKIMNUSURU Mungu atawanusuru. Mwenyezi Mungu anasema idh tastaghithuna rabbakum Fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Katika vita vya Badri Waislamu walikuwa hawana nguvu, Waislamu walikuwa wachache, Waislamu hawakuwa na silaha. Hivyo basi ilikuwa hakuna njia nyingine bali njia inayopatikana hapa ni Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuomba Mwenyezi Mungu kwamba sisi tumeshachoka sasa hivi, tunaomba msaada wako. Ile intansurullaha yansurukum, tunalinganisha hapa. Mwenyezi Mungu akamwambia, kumbuka we Muhammad na wakumbushe waumini wako mlipomuomba msaada Mola wenu, mlipomtaka msaada Mola wenu awaongezeni nguvu, fastajaba lakum, Mwenyezi Mungu akawaongoza nyinyi, akakuitikieni maombi yenu kwa kusema nini? Anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin, hakika yangu mimi nitawasaidia, nitawaongezea nguvu kwa malaika 1000 murdifin, wenye kuja mfululizo, wenye kufuatana. Kwa hiyo hii ilikuwa moja ya sababu kuweza kushinda Waislamu katika vita ile, na hii ndio inatuonyesha kwamba moja katika sababu kwamba tukimnusuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha patupu. Mwenyezi Mungu atatuunga mkono na kutusaidia kama alivyosaidiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Kwa hiyo kinachotakiwa Waislamu ni kurudi katika Uislamu wetu na kuangalia tunafanya kitu gani, nachangia vipi katika Uislamu, katika imani yangu. Tukifanya hivyo, tukiwa na matatizo, tukimrudia Mwenyezi Mungu tukimwomba, naye atakuwa tayari kutusikia, kwa sababu yeye tumuitikia na tumemweza kumsaidia, yani kumnusuru katika kuufahamisha na kuueleza Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa na matatizo turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi hali ya kuwa tukiwa tuko tayari kumsikiliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itafika wakati yani tunaomba dua, tuna matatizo ya mvua ya nini, tunapiga dua haziitikiwi. Kwa sababu gani? Sisi hatuko tayari kumuitikia Mwenyezi Mungu. Kama tutamuitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, atatuendeshea mambo yetu kama alivyoahidi. Baada ya kuomba msaada huo, malaika akasema, Mwenyezi Mungu amesema nitawaletea malaika wenye kuja mfululizo, yani wenye kufuatana bila kukatika. Kisha akasema katika sura ya 8 aya 12, Mwenyezi Mungu anasema idh yuhi rabbuka ila almalaika anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadhribu fawqa al-a'naqi wadhribu minhum kulla banan. Sasa malaika wameshafika katika uwanja ule. Mwenyezi Mungu anatoa maelekezo, anasema kumbuka e Muhammad, tulipowafunulia wahi malaika, Mwenyezi Mungu anawafahamisha malaika kwamba mimi niko pamoja na nyinyi. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, niko pamoja na ninyi malaika. Fathabitu alladhina amanu, basi watieni nguvu wale ambao walioamini, wale walionikubali wakawa Waislamu, wakaueleza Uislamu na wako tayari kuutetea Uislamu huu. Fathabitu alladhina amanu, watieni nguvu. Na kule juu tulisoma kwamba wayuthabitu aqdamakum, ataithibitisha miguu yenu na misimamo yenu. Na hapa Mwenyezi Mungu anasema fathabitu alladhina amanu, wale wale walioamini watieni nguvu, yani wasaidieni. Na mimi saulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, kazi ambayo atakaifanya Mwenyezi Mungu sasa, malaika wameshafika katika uwanja ule, wako na Waislamu. Waislamu hawakuwaona malaika hawa. Mimi niko pamoja nanyi, watieni nguvu walioamini, na mimi kazi yangu sasa. Mwenyezi Mungu akachukua kazi hii, yeye ikawa kazi yake kuwatia wasiwasi na uoga wale makafiri katika nyoyo zao, akapandikiza uoga, akapandikiza wasiwasi na mashaka. Katika tukio hilo mnafahamu ushindi ulikwenda wapi? Ushindi alipata Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadhuribu fawqa al-a'naq. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, hawajui mwanadamu huyu atakufa apigwe wapi.
Mungu anatoa coaching, anawaambia wapigeni hao binadamu fauqa al-a'naqi, juu ya shingo zao. Mkifanya hivyo mwanadamu hatakuwa na uhai. Wadhuribu minhum kulla banani, na muwapige kila mmoja kati yao katika ncha za vidole vyake, katika ncha za vidole vyao. Hii inakuwa nini? Hii inakuwa ni alama siku ya hukumu. Wale ambao waliopigwa na malaika watafufuliwa hali ya kuwa katika vidole vyao vya mwisho, katika ncha za vidole vyao kutakuwa na vidonda ambavyo vinatoa damu. Itakuwa alama kwamba huyu aliuawa na malaika katika vita vya Badri, huyu aliuawa na malaika katika vita vya Badri. Nakusudia nini? Nakusudia kwamba Waislamu turejee katika kitabu chetu, tumsikie muumba wetu. Waislamu tutoe nafasi kujua kitabu chetu ili tuweze kuwa Waislamu wa kweli watakaofikia malengo ya kumuomba Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa tayari kuwasikiliza. Nahusia nafsi yangu pia nahusia ndugu zangu Waislamu kwa uchache, ili tuweze machache tuliyozungumza tuweze kuyasikiliza na kuyafanyia kazi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba fastaghfiruhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da din al-islam ya rabbal alamin. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha. ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين فاغفر ذنوبنا يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.